Basi tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa fursa tena ya siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Mungu ametupa neema tena. Uweze kuongeza makofi kwa Yesu. Wapo walio katika tena siku ya leo, wapo walioondoka duniani, wapo ambao hawapo, hawawezi, lakini Mungu amekupa neema na kila sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Kwa tutaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tunajifunza hasa namna ya kuweza kumhudumia Mungu, huduma katika kumhudumia Mungu. Tuliangalia kipengele kile namna ya kufikia ulimwengu, na tuliangalia kwa nini tufikie ulimwengu. Tuliona mambo kadha wa kadha, tukaona kwamba kumbe tunaufikia ulimwengu kwa sababu gani? Ni agizo. Kama ni agizo, Mungu ametuagiza ya kwamba tuenende ulimwenguni kote tukahubiri Injili, basi hatuwezi kukwepa. Hiyo ni huduma ambayo Mungu amekwisha kutuachilia, amekwisha kutukabidhi, amelikabidhi kanisa tayari liweze kufikia ulimwengu. Na tukaona mambo kadha wa kadha, na sababu nyingine tukaona kwa sababu ulimwengu, kwa nini tufikie ulimwengu? Tukaona moja, ya kwamba kanisa linalo majibu kwa ajili ya ulimwengu. Ulimwengu umekosea, ulimwengu hauna namna kujitatua, lakini kanisa linalo majibu kwa ajili ya kuweza kuleta kwa ajili ya ulimwengu. Lakini tukaona kwamba wenye dhambi wamepotea, wanahitaji ukombozi. Naona mambo kadha wa kadha ambao tulijifunza katika wiki iliyopita. Sasa mimi nitakwenda kuangalia aina kuu au njia kuu ambazo njia kuu za utumishi katika kuhudumia ulimwengu. Njia kuu za utumishi katika kuhudumia ulimwengu. Hii huduma ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu, zipo njia kuu mbili ambazo tutaweza kutembea katika wiki hili. Na aina hizo ni njia hizo ziko mbili, ni uinjilisti na umisheni. Uinjilisti na umisheni. Tutakwenda kuangalia ya njia hizo ambazo Mungu ameziweka. Kuna tofauti gani kati ya uinjilisti na umisheni? Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kipengele kimoja tu kinachosema uinjilisti. Hebu tukaangalie kipengele kinachosema uinjilisti. Kwa nini tufanye uinjilisti na nini maana ya uinjilisti? Tuliangalia huko kwa nini tuufikie ulimwengu, kwa nini tupeleke habari njema kwa ulimwengu. Tukaona kwamba Mungu amelikabidhi kanisa lake kazi ya kufikia ulimwengu. Yesu alikwisha kuimaliza kazi pale msalabani, amekabidhi wanafunzi wake. Leo hii wanafunzi wale ambao walikabidhiwa yamkini walishakwisha kuondoka. Leo tupo mimi na wewe ambaye tumeokoka na tuna ujumbe wa kuweza kupelekea ulimwengu. Tuna majibu kwa ajili ya ulimwengu. Nataka nikuambie ni kazi nzuri sana kama tutaelewa lile jukumu ambalo Baba yetu wa mbinguni amelifanya. Kuna mtu mmoja alitoa mfano akasema, yaani ukiifanya kazi ya baba yako kama ni kazi yako utajisikia vizuri. Ukiifanya kazi yako ya baba yako kama ni kazi yako utajisikia vizuri, na baba yako pia atajisikia vizuri. Pale ambapo utajifanya kazi ya baba yako kama unalazimishwa, kwa kweli hutafanya kwa uaminifu kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kupeleka injili kwa watu wote, kwa sababu kanisa limepewa mamlaka. Limepewa nini? Mamlaka. Jana hapa wakati tunaendelea na ibada, kuna kijana aliingia mahali hapa. Alipoingia mahali hapa, wakati tumekaa kule nyuma, mimi sipendi sana viti vya mbele, sijui kwa nini. Lakini mbele nilikuwa napokea wageni na kuwaleta, kuwapokea na kuwaleta. Nikashangaa yule kijana aingia, nikampeleka. Sasa wakati amekaa akawa anatetemeka hivi. Anatetemeka hivi, jasho linamtoka. Anatetemeka hivi, akasema leo wingu la Bwana. Wakati anaendelea na sifa na kuabudu, sifa na kuabudu, mtu anatetemeka, jasho linatoka. Baadaye akatoka akaenda huko nje. Baada ya kutoka nje watu wakamfuatilia mashemasi. Baada ya kumfuatilia akaenda naye kule bandani kuongea naye, baadaye akarudi. Aliporudi akawa anasinzia, anasinzia, anasinzia. Mimi nikaenda nikakaa naye, nikawa namshtua. Nikawa namshtua, tunasoma neno wakati mhubiri anahubiri hapa, hatima maisha yako, nikawa namkumbusha, namshtua kidogo. Sasa mwishoni wakati anaitwa kwenye maombi, mliona kilichotokea hapa. Yule kijana wakati anaombewa alikwenda chini. Na baada ya hapo wakati tumeombea alikuwa na nguvu sana.
Yaani zile nguvu zilikuwa za ajabu, wanaume karibu ya wanne watano, yaani kijana anaweza akatunyanyua hivi. Sasa kutoka hapo kwenda bandani, tumeomba naye, tukaanza kumuuliza nini kilichokutokea, umetokea wapi? Akasema nimetokea Songea kule Mbinga. Watu ulikuwa unaelekea wapi? Akasema mimi nimetokea Longido. Baada ya kutoka Longido kuna mtu mmoja alikuwa sema tukafanye kazi wapi? Huko huko Songea. Sasa akawa ametuita, na yule mtu aliwahi ishi kule Longido. Sasa kilichotokea ni hiki, akasema kwamba si tutafute nauli twende huko kwake, alafu yeye ataenda turudishie. Nimeuza mbuzi zangu 3, nikasafiri mimi na dada yangu, maana alikuwa anataka mfanyakazi wa kiume na wa kike. Tukasafiri, tumefika kule, akatupokea. Baada ya kutupokea akasema subirini hapa hapa nakuja. Akatuterekeza. Alipotuterekeza hatuna nauli, hatuna nini, tunafanyaje? Nikamwambia sasa kule Longido ulikuwa unasali kwa nani? Akasema nilikuwa na mchungaji wangu anaitwa Lazaro kama sikosea. Sasa ulimwaga? Ndio nilimwaga. Umerudije sasa kutoka kule Songea kuja huku? Akasema ndugu yangu, tulipotoka kule tumeanza mguu toka mwezi wa 8, tuna karibu wiki 2 tunatembea. Tunatembea hapa na hapa usiku na mchana tunapumzika. Natembea hapa usiku na mchana tunapumzika. Natembea hapa na hapa juzi tumeamkia Mafinga. Sasa nimefika Mafinga tumechoka, tumeishiwa nguvu kabisa. Sasa nini kifanyike? Nikawaomba watu wa Mafinga wanisaidie, walau dadangu asafiri. Mimi ni mwanaume nitajikasa. Maana mateso yanapokuwepo kwa watu. Sasa amesafiri kuja Iringa, kalala kituo cha mabasi pale Kihesa. Lakini akasema hapana, ngoja nitafute ndugu zangu, maana mimi nilikuwa nasali huko Longido katika kanisa la TAG. Sasa nifanyeje? Nikatafuta ndugu zangu kanisani. Sasa kilichonitokea sasa nifupishe. Anasema macho yalikuwa yameanza kumuma, alikuwa hajawahi umwa macho. Hajawahi umwa nini? Macho. Sasa alipokuwa akisafiri macho yakaanza kufanyeje? Kuuma. Sasa amekuja mahali hapa huku macho yanafanyeje? Yanauma. Nini kimetokea? Baada ya kuomba akasema najisikia kuna vitu vilikuwa vinatembea kwenye nini? Kwenye macho. Kumbe kanisa linalo majibu. Linalo nini? Majibu. Kijana ameombewa akafunguliwa vizuri. Baada ya kufunguliwa vizuri, tukafanya utaratibu inavyowezekana aweze kuondoka. Tutafanyaje? Moyoni kuna sasa mtu wa namna hii hata ukiangalia yani niko basi amechoka mpaka mwisho. Unafanyaje? Tukajichanga changa kinachowezekana. Tukamsafirisha yule ndugu tukapata 17,000. 17,000 akasema ndugu nenda kaombe kitakachowezekana ufike walau Dodoma. Akasema kwa kweli nimefika Dodoma jioni kabisa saa 1, kama saa 1 saa 10 ananipigia simu. Ambia mpendwa, ni mimi niliyekuja kanisani. Nimefika Dodoma na mshukuru Mungu amenisafirisha kwa 5,000. Hapa nimeshachukua safari ya kwenda Kondoa. Kwa najua nitafika nyumbani salama, nitakutafuta. Hii simu nimeazima. Mtu asingekuwa kama hakuwa mkweli asingepiga simu. Angekuwa ni tapeli. Kwa ndipo tunaona kanisa tumefanya kitu kizuri. Kwanza amefunguliwa. Tumeleta majibu kwake, lakini amejisikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuangalia hii aina mbili kwamba sisi tunao majibu kwa ulimwengu. Uinjilisti sasa. Nianze na kipengele cha uinjilisti katika kumhudumia Mungu. Tunahudumia ulimwengu kwa njia ya uinjilisti. Uinjilisti ni kitu gani? Nasema uinjilisti ni kitendo cha mtu aliyemwamini Yesu. Aliyemwamini Yesu, Kristo, kuwa Bwana na Mwokozi wake, kumpelekea habari njema mtu ambaye hajaamini. Mtu ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo uinjilisti ni kitendo cha kupeleka habari. Wewe unazo habari nyingi kuhusiana na huyu Yesu. Mimi ninazo habari nyingi kuhusiana na huyu Yesu. Toka umeokoka, toka tumeokoka, tunayo mahabari mengi kuhusiana na huyu Yesu. Sio kwamba Yesu hajafanya mambo kwetu. Yako mambo mengi amebadilisha historia maisha yetu. Kwa hiyo tunao ujumbe kwa ajili ya watu. Tunazo habari njema kwa watu ambao walipigika kama wewe ulivyokuwa umepigika, ambao wameteseka kama wao walivyokuwa wameteseka. Kwa hiyo kwa njia ya kuhabarisha habari njema tutakuwa tunatatua matatizo ya watu. Haleluya! Na hilo Yesu amelikabidhi kanisa. Na tutaangalia hiyo Mathayo 28 mstari ule wa 19. Mathayo 28:19. Biblia inasema mstari ule wa 16 tukianzia pale, anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akasema nini? Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja na ninyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo akawaita wale wanafunzi, akakutana na wale wanafunzi baada ya kufufuka, wale 11. Maana mmoja Yuda alichakuwa amejinyonga, yule wa 12, hawa mabaki hawa 11. Hawa nao wenyewe walikuwa wamejawa na hofu, wamejifungia, wamechoka, wamesema Yesu sasa amekufa, hatafufuka. Lakini alipofufuka akawatokea, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa kwa kuwa nimepewa, na mimi ninawapa, enendeni. Kwa hiyo wewe unayo majibu kwa ajili ya ulimwengu. Wewe unayo majibu kwa ajili ya ulimwengu. Wapendwa, nimetafakari sana. Kaona sisi, yani kama kweli tukafanya kwa moyo, kwa kujitoa, tuna uwezo wa kuleta majibu kwa taifa letu, na uwezo wa kuleta majibu kwa ndugu zetu. Sasa uinjilisti ni kitendo cha kuhabarisha habari njema kuanzia hapo ulipo. Kuanzia hapo ulipo ndipo unaanza injili. Kuanzia pale unapoketi Yerusalemu yako, pale nyumbani unaosha vyombo, una watu wengi hawajafikiwa na habari njema. Wengi tunasema injili imehubiriwa. Wapendwa, injili bado haijahubiriwa. Haijahubiriwa kabisa. Wakati wa kambi, nitoe ushuhuda huu, tulikuwa tumetapakaa vijana kwenda kushuhudia. Wakati tunakwenda kushuhudia, tukakutana na kaka moja, tukamwambia, tuliwahi sikia habari za Yesu? Akasema ndio, niliwahi sikia habari za Yesu. Unafahamu habari za Yesu kama nani? Akasema mimi ninachojua Yesu alikufa, akafufuka, alipaa kwenda mbinguni, basi ndicho ninachojua. Kingine akasema hakuna kingine ninachojua. Tukaanza kuwaambia ya kwamba hakuja tu kufa na kufufuka aende tu mbinguni huko basi iwe maisha. Hapana, alikufa na kufufuka ili wewe akuletee ukombozi. Yesu alikuja ili wewe ukombolewe. Mwanadamu alianguka katika dhambi, anahitaji ukombozi, na ukombozi huo upo katika Yesu. Ukimwamini Yesu utakombolewa. Kwa sababu gani? Kuna hukumu mbele yetu. Akasema, mpendwa, hilo nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa kwamba kuna kuhukumiwa. Nilikuwa sijui kabisa. Yaani nyewe mnasema hii Lugalo, hii Lugalo. Kuna watu hawajui kama Yesu alikuja kufa na kufufuka ili awakomboe katika utumwa wa dhambi. Hawajui. Sasa sisi tunadhani injili imekwenda. Injili haijaenda. Kila unayekutana mbele yako usidhani ameokoka, hajaokoka. Anahitaji ukombozi kutoka kwako. Kwa hiyo uinjilisti ni kuhabarisha habari njema. Wewe unazo habari njema. Mimi ninazo habari njema. Nikikumbuka habari njema ni nyingi. Nyingi, nyingi, nyingi. Mimi mwenyewe kwa kutendewa muujiza na Yesu. Maana mimi nilikuwa ndoka puku kabisa wa kuishiwa. Maana nilikuwa sitamaniki, nilikuwa wakufa, nilikuwa wakupotea. Mimi kati ya vitu ambavyo vilinitesa ni nguvu za giza. Nguvu za giza zilinitesa sana sana. Nguvu za giza ni mbaya. Ni mbaya ukikamatwa na nguvu za giza. Huna amani, huna raha, huna furaha. Wapendwa, wapo ndugu zetu hawana furaha. Nilipompokea Yesu, na mimi nilifikishiwa habari njema. Nilipompokea Yesu, nilifunguliwa. Niliona uzuri, niliona furaha kama wewe unavyoona furaha kwa Yesu. Unaimba tu, tutaimba na Bwana Kuna watu bado wapo gizani, hawajui wataimba na Bwana lini, hawajui watafurahi na Yesu lini. Hebu tupeleke habari njema. Una walimu wenzako, peleka habari njema. Una wafanyakazi wenzako, wapeleke habari njema. Usikulizike tu na kule kusema ninasali. Watu wanasali, shetani amewafunga watu kwenye vifungo. Mtu mmoja akasema watembea watu wako magerezani, wana dini lakini wako magerezani, wana imani zao lakini wako magerezani, wanahitaji mtu wa kuwahubiri ili watoke vifungoni. Na Yesu katika Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Yesu hakutulia. Yesu mwenyewe hakutulia, alitoka akaenda kuwahubiri watu, tena katika miji na vijiji. Miji na nini? Na vijiji. Akawa akiwafungua watu, na watu wakamuona Yesu, na watu wakamkimbilia Yesu. Haleluya! Wapendwa, uinjilisti ni kitendo cha kuleta majibu kwa watu. Habari za Yesu zinaleta utatuzi kwa watu. Habari za Yesu zinaleta furaha kwa watu. Habari za Yesu, akifunguliwa mtu, ukimpelekea mtu habari za Yesu atajisikia furaha kama wewe. Kwa hiyo tunayo kazi hiyo. Hizi ni njia kuu ambazo zinaweza kuweza kuufikia ulimwengu, naweza kuhudumia ulimwengu. Tunaweza kuhudumia ulimwengu kwa njia ya uinjilisti. Usijisikie vibaya kupeleka habari njema, maana ni wajibu wa baba yako, amesha kuagiza, ni wajibu kwa baba yako kutekeleza hilo jukumu. Tuna wajibu sisi na wewe na mimi kwa ajili ya kupeleka injili. Hebu tuangalie kwenye Mathayo 9:35. 9:35. Natamani nisome andiko hili. Mathayo 9:35. Biblia inasema ya kwamba na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji na akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Wapendwa, Yesu hakutulia. Hakutulia ikiwa yeye ndio Mwokozi wetu, hakutulia. Sijadhani kama wewe kweli ndani yako unajisikia vizuri watu wanapopotea. Yesu hakujisikia vizuri. Na mtu usipojisikia vibaya kwa watu wanaopotea, maana yake huna huruma. Huna huruma kabisa. Maana unasema lipotee, liangamie. Tumezika wazazi wetu, hatujawahubiri habari njema. Wadogo zetu, kaka zetu, hatujawahubiri habari njema. Wapendwa, tupeleke habari njema. Kwa kuwa Mungu ametupa fursa, hebu tuwahubirie watu habari njema. Hebu tuwapatanishe watu kwa habari njema. Habari za Yesu ni kuwafungua watu kwenye roho ya dhambi, kwenye nguvu ya dhambi. Wala Yesu hakuja kuwaokoa watu kwenye vita. Kuna mtu mmoja pale Ethiopia alijenga ngome kubwa. Ngome kubwa kawa nafasi karibu milioni 5. Akasema mimi naitwa Yesu, nimekuja kuwaokoa wa Ethiopia katika vita. Watu wakasema piga X, huyu sio Yesu. Maana Yesu hakuja kuwaokoa wa Ethiopia kwenye vita. Yesu hakuja kuokoa ulimwengu katika dhambi. Uinjilisti ni kupelekea habari njema za watu watoke kwenye nguvu ya dhambi. Ni kuwapatanisha na Mungu. Wewe ndio umepewa neno la upatanisho. Wewe unalo neno la upatanisho. Mimi na wewe tunalo neno la upatanisho. Ndiyo. Unakaa na mume wako hajaokoka, mpelekee habari njema. Mwambie mpendwa, tunalala kitanda kimoja, lakini siku moja kuna kuhukumiwa. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Hivi kweli unapenda mpenzi wako, kweli unayempenda, siku ile aje aende motoni? Mbona huna huruma? Huna huruma wewe. Mume wako kipenzi kweli, tunakula pamoja, analeta na mapochopocho kila siku, atupeleke habari njema. Huyo huyo wa nyumbani mwako. Uinjilisti anza pale Yerusalemu. Unaanzia pale wapi? Yerusalemu. Haleluya. Unahabarisha habari njema pale Yerusalemu.
Yerusalemu yako inaweza kuwa ni nyumbani. Yerusalemu yako inaweza kuwa pale kazini pako. Unao vijana wengi, Mungu amekuandalia mkutano mkubwa wa watu. Sasa leo wakati nikijiandaa, ninapomalizia, wakati nikijiandaa kwa ajili ya kuja kusimama nitasema nini? Usiku Mungu akanipitisha sehemu la kazini kwangu. Sasa kuna kijana fulani akaniletea, namfahamu vizuri. Akaja akasema, jamani, hivi Yesu alikuja kweli? Alikuja ili sisi tufanye nini? Na nikamwambia Yesu Kristo alikuja ili watu waokolewe katika dhambi. Maana kuna unyakuo mbele yetu, kuna kuhukumiwa. Lakini wale ambao waliomwamini Yesu watanyakuliwa. Watanyakuliwa. Akasema watanyakuliwaje? Nyakuliwaje? Nikasema hivi, unamjua ndege anaitwa kipanga? Yule kipanga huwa anashuka kwa kasi kuja kuchukua nini? Wale ndege. Unaona? Anapokuja anashuka kwa kasi, anakuja ananyakua vile vikuku chini, alafu anapaa kwa kasi kwenda juu. Ndivyo kanisa lake atakapokuja, wale waliokoka wote duniani watanyakuliwa kama vile ndege anavyokuja kwa kasi, kwa kitendo cha ghafla itatokea watanyakuliwa pia na kwenda juu. Kwa wale wasiomwamini Yesu watabaki. Akasema, mbona ni jambo la kutisha? Nikamwambia ndio, ni la kutisha, mpokee Yesu kwenye njozi. Wewe nina wajibu wa kwenda kuongea na ndugu zangu. Hicho kimenitokea leo hapa hapa humu ndani. Kwa leo naenda kuanza kuambia habari ndugu zangu habari njema. Maana kuna unyakuo mbele yetu. Wapende tupeleke habari njema. Naomba uweze kusimama. Naweza kuweza kusimama, waimbishaji tuweze kupita hapa mbele. Wapende tuanze kuhabarisha watu habari. Moja, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili ambalo umetufundisha asubuhi ya leo kwa ajili Baba kupeleka habari njema. Tumesikia ujumbe huu Bwana, na tunajiweka mikononi mwako kuanzia siku ya leo na asubuhi ya leo. Bwana, tutakapotoka mahali hapa, utupe neema na kibali chako Bwana cha kwenda kusema na watu wako habari njema. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako. Sante Mungu uliye mwema na mwaminifu, katika jina lako Yesu tunaomba na kukutukuza wewe, kwa Yesu Kristo Mwokozi. Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen.